Karibu ndugu mpenzi msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Zaria na Omari. Tuliishia pale ambapo Omari alipopata taarifa kuwa Zaria ameolewa na bosi wake. Omari alizimia na kupelekwa hospitali. Basi yule rafiki yake aliyemchukua Omari alimpeleka hospitali baada ya kumwonyesha zile picha za harusi, kwani yule alikuwa yupo karibu sana na bosi wake. Alipomfikisha hospitali, Omari alipewa kitanda na kupewa dripu. Omari alikuwa na hali mbaya sana, hakuzinduka takribani siku 3. Kijana yule alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Kitu gani kilichomfanya Omari azimie aliyekuwa amesikia Zaria ameolewa na bosi wake? Kijana alikuwa na maswali lakini hakuna wa kumuuliza, kwani Omari hali yake si nzuri kiafya. Basi kijana yule akawa anafata kila siku, akimaliza kazi huelekea hospitalini na kwenda kujua mwendeleo wa maradhi ya Omari. Basi ilipofika siku ya 4, Omari alianza kupepesa macho, lakini alikuwa haongei. Hivyo dokta alimwambia kijana yule kwamba usiwe na wasiwasi, huyu atakuwa amepata tu mshtuko, lakini atalikava muda si mrefu. Basi kijana yule akarudi zake nyumbani, lakini hakumwambia yeyote kati ya wafanyakazi wale. Tukirudi upande wa bosi, bosi yeye sasa baada ya kufanya ndoa na Zaria alisafiri kwenda zake Dubai, na akitoka Dubai anaelekea Marekani na kwenda Hong Kong, China kwa ajili ya kufata bidhaa za kibiashara. Wakati huo nafasi ya mkurugenzi mkuu ameichukua Zaria kama mke wa mkurugenzi. Basi yule kijana akaona si vyema mfanyakazi awe amepata madhara alafu mkurugenzi mpya asijue. Kijana yule alitoka mpaka kuelekea katika ofisi ya mkurugenzi huyo ambaye ni mke wa bosi kwa sasa, yaani Zaria. Alipofika pale aligonga mlango. Odi mkurugenzi. Karibu, habari yako? Nzuri bosi, mzima? Namshukuru Mungu. Za kazi? Kazi zinaendelea vizuri tu. Ehe, niambie, kuna maongezi yoyote? Ndiyo bosi, nina maongezi kidogo na wewe. Hakuna shida, karibu. Basi yule kijana aliketi katika siti na kuanza kutaka kumsimulia bosi kilichotokea. Mkurugenzi, mimi nimekuja, kuna tatizo kidogo limemtokea mfanyakazi wako. Ehe, mfanyakazi wangu nani huyo? Kuna mfanyakazi wako mmoja wa godauni la kule anaitwa Omari. Oh, ehe, Omari ndiyo. Amepata na nini tena? Omari bwana, baada ya kusikia kwamba bosi ameoa, nilimuonyesha zile picha, lakini sikujua labda ana matatizo ya presha au la. Ghafla tu akawa amedondoka. Aha, kwa hiyo sasa hivi yuko wapi? Nimemchukua nimempeleka hospitali, hivyo leo ana siku ya 3, leo ana siku kama ya 4. Jana alizinduka kidogo, lakini hizo siku 3 zote hakuweza kuzinduka. Okay, basi nenda nje alafu nitakuita. Haya, asante bosi. Zaria akaanza kupata picha sasa, kuona oh, nimemuumiza Omari baada ya kuolewa na bosi. Zaria akawa anafikiria atumie mbinu gani ili kumrudisha Omari katika hali yake ya kawaida.
Hali ile ya taarifa ilimuumiza sana Zaria kwa kuona kwamba amehatarisha maisha ya Omari kwa yeye kuolewa na bosi. Basi Zaria akafikiria afanye nini, lakini akaona bora amwite yule kijana ili wapate kuelekea hospitali. Alo, hebu njoo kwanza. Yule kijana alitoka pale nje akaingia mpaka ndani. Umesema yuko hospitali gani? Kijana akamwambia kuna hospitali moja tu, nimempeleka zahanati fulani hivi. Okay, anyway, basi twende mara moja ili tukajue afya yake inaendeleaje. Basi wakapanda katika gari lile, Zaria na yule mfanyakazi mwingine wakaelekea kwenda kumwona Omari. Walipofika pale hospitali wakamkuta Omari siku hiyo kidogo ana nafuu, anapepesa macho na anayekuja anamjua. Yule bosi akaingia mpaka ndani, Zaria na yule mfanyakazi. Zaria akamuuliza dokta maendeleo ya Omari, akamwambia kwa sasa anaendelea vizuri, lakini inaonekana alikuwa na mshtuko mkubwa, hivyo kichwa chake kuna baadhi ya misuli itakuwa imesheki, ndiyo maana amepata matatizo hayo. Zaria hakutaka kuzungumza mambo mengi kwa sababu anajua kila kitu kilichotokea na yeye ndiyo msababishaji mkubwa wa tatizo hilo. Basi Zaria alimwomba daktari akamwambia, basi naomba nimchukue mgonjwa huyu ili nimpeleke Regency kwa matibabu zaidi. Daktari akasema sawa, ila hapa kuna bili ambayo anadaiwa. Zaria akamuuliza kumradhi, Zaria akamuuliza daktari kiasi gani anadaiwa hapa Omari. Akaambiwa hapa matibabu aliyofanyiwa ni kama shilingi 1,500,000 hivi. Basi Zaria akachukua pesa ile kama mkurugenzi akampa daktari na kumchukua Omari kumpakia katika gari kumpeleka katika hospitali ya Regency. Wakaenda na yule kijana, lakini yule kijana alikuwa haelewi chochote kinachoendelea juu ya Omari na matatizo yaliyomfika. Basi Zaria akampeleka Omari Regency na mule akamwambia yule kijana akae nje, akaingia mpaka ndani mule akampeleka na kumwelezea dokta matatizo yote na ukweli halisi juu ya tatizo hilo. Basi dokta akamwambia huyu hakuna shida, tutamtibu na akili yake itakaa sawa, lakini kingine ni kumpa counseling kwa sababu huyu ana mshtuko wa akili, hivyo mambo yamekuwa magumu kwa upande wake. Basi Zaria akamwambia dokta ampe namba ya simu ili wapate kuwasiliana na kujua maendeleo ya Omari. Kutoka hapo Zaria akatoka nje akamchukua yule mfanyakazi, wakapanda katika gari na kurudi ofisini. Yule rafiki yake na Omari, yani yule mfanyakazi mwingine, bado alikuwa yuko njia panda tu. Aliona Zaria ni kama mkurugenzi na kumsaidia Omari ni kama bosi kumsaidia mfanyakazi wake, lakini kile kilichofichwa cha ndani yeye hajui lolote juu ya hilo. Basi mambo yakaenda hivyo. Kesho yake Zaria akachukua simu na kumpigia daktari kumuuliza maendeleo ya yule Omari. Daktari akamwambia Omari anaendelea vizuri, lakini ningekuomba baadaye uje ili tuzungumze zaidi. Basi Zaria akamwambia hakuna shida, nikimaliza kazi zangu nitakuja ili tupate kuzungumza zaidi. Basi Zaria akaendelea na shughuli zake kama mkurugenzi, na baadaye akapata nafasi ya kuelekea kwenda kumwona daktari na kumsikiliza. Alipofika Zaria akaingia mpaka chumba cha daktari. Daktari akaanza kumwelezea, akamwambia nimemhoji vizuri tu, lakini jibu alilonipa inaonekana huyu ana matatizo ya kimapenzi. Hayo ndiyo yalimshtua sana na kuharibu akili yake. Lakini alikuja daktari hapa wa psychology, hivyo amemtibu, amemwelezea vizuri na akamwambia kitu gani cha kufanya. Zaria akamwambia ni kweli inaonekana hivyo, lakini tunamsaidiaje? Akasema huyu kuna njia mbili za kumsaidia.
Kama huyo mtu ambaye alisababisha angekuwa anajulikana alipo, angetakiwa aje ili aonane naye, naye moyo wake upate kuridhika na azungumze naye ili akili yake ipate kukaa sawa, hata kwa kumpa moyo tu. Zaria akacheka kidogo. Daktari akamuuliza, mbona unacheka dada? Akamwambia, hapana, nimekumbuka mbali sana. Daktari akamwambia Zaria, mbona unanitisha dadangu? Akamwambia, hapana daktari, ngoja nikwambie tu ukweli. Zaria akaona bora ampasukie ukweli na uwazi daktari yule ili apate kujua kitu gani kinachoendelea. Daktari, ngoja nikwambie ukweli tu, ni historia ndefu sana juu ya huyu Omari. Huyu bwana ndiye aliyenipeleka mimi kazini. Akampa full story kuwa walianza mahusiano wakati anauza vitumbua na huyu ndiye aliyempeleka kazini, lakini Omari alikuwa kila akiambiwa swala la kuoa ilikuwa kwake bado hajajipanga. Hivyo Zaria alimhadisia daktari kwamba kilichonifanya mimi nichukue maamuzi ya kuolewa na bosi kiukweli ni maisha, kwani familia yangu mimi ni duni sana ukilinganisha na maisha mengine. Hivyo basi niliona nichukue maamuzi kwa kuwa bosi alikwisha nipenda na nimeona kabisa bosi ana mapenzi ya dhati na mimi, lakini Omari pia ana mapenzi ya dhati na mimi, lakini Omari alinipeleka pale ofisini kama dada yake. Hivyo huyu kilichomuumiza ni kile kitendo cha mimi kuolewa na bosi hali ya kuwa tupo katika mahusiano. Hivyo hali hii ndiyo iliyomsababishia yote haya kutokea. Daktari akamwambia, da, ni kweli dada, umefunguka na umesema ukweli. Kwa hiyo sasa hivi wewe ndo mkurugenzi wa kampuni ile? Akasema, mimi ndo mkurugenzi na mimi ndo bosi wake na Omari. Lakini hebu dokta, tuongee kiutu uzima tu, wewe unadhani mimi ni msaidiaje huyu? Zakia akawa anazungumza maneno hayo akimweleza daktari. Daktari akamwambia, ni kweli, kwa kuwa umefunguka basi ni kazi rahisi tu. Cha kufanya huyu akirudi katika hali yake ya kawaida, kwanza uje kila siku kumuona, halafu umuongelee maneno mazuri, umfanyie kitu ambacho kitamrudisha akili yake taratibu, ambayo itakuwa ni rahisi sana kwake maisha yake na kuyaokoa vizuri, lakini pia siri hii isije ikavuja katika kampuni. Zaria alimkubali sana dokta kwa mawazo yake. Akamwambia basi sawa, ningeweza kwenda kumuona kidogo? Akamwambia hana shida, sasa hivi amepumzika. Akamwambia basi nenda kamuone, nitakupa kama nusu saa hivi, jaribu kuzungumza naye. Zaria akaenda mpaka kule katika wodi, chumba ambacho aliwekwa kwa mapumziko bwana Omari. Zaria alipofika kule, Omari alifurahi sana. Alimwambia, mpenzi wangu Zaria, umeniumiza sana. Umeniumiza sana kusikia umeolewa na bosi. Kitu gani kilichokufanya ufanye hivyo? Zaria akamwambia Omari, tusizungumze sana. Mimi nakupenda sana Omari, lakini unajua Omari, unajua nilipotokea na maisha yetu. Omari, mimi nilikuwa nauza vitumbua, lakini kwa sasa Omari, mimi namiliki gari ya milioni 70. Omari, mama yangu alikuwa analala nyumba mbavu za mbwa, yani muda wowote inadondoka. Lakini kwa sasa mama yangu ana jumba la kifahari kana kwamba mbunge kijijini kwetu. Lakini dada yangu tulipokuwa tunakaa pale alipanga, lakini kwa sasa wamemaliziwa nyumba yao na wanaishi mahala pazuri. Kwa hiyo Omari, kilichonifanya mimi si kingine ni maisha, na maisha ni pesa ndugu yangu. Kweli najua unanipenda nami nakupenda, lakini naomba univumilie katika hilo, kwani mimi umenisaidia sana kunileta kazini, lakini pia na mimi nitakusaidia ili maisha yako yawe mazuri. Lakini naomba sana usimwambie mtu yeyote kama tulikuwa katika mahusiano, na mimi sitomwambia mtu yeyote kama nilikuwa na wewe katika mahusiano, ili mradi nipate kuendelea kuishi na kuendelea kupata maisha kwa bosi yule. Omari akamwambia sawa, nimekuelewa, lakini Zaria, utanisaidiaje nami? Kwani moyo wangu umekuwa ukikipenda sana wewe. Zaria akamwambia Kweli Omari. Akaanza akamkumbatia, akamkisi Omari. Omari akajisikia faraja, akili yake sasa ikarudi sawa. Zaria akamwambia Omari, usijali, mimi na wewe tutaendelea kama ilivyo, lakini nakuomba sana ufanye heshima na umheshimu bosi na mimi uniheshimu kama mkurugenzi. Omari akasema kwa hilo mimi halina tatizo. Basi Zaria akamwaga daktari akaondoka zake. Alipoondoka daktari akawa anamwambia Zaria, tayari umeshazungumza naye? Akamwambia kila kitu kiko sawa. Basi daktari aliporudi kwenda kumpima Omari, akamkuta Omari amelikava vizuri, afya yake iko safi kabisa, na akampigia simu Zaria daktari akamwambia kesho inabidi aje kutolewa huyu na nikwambie bili kiasi gani. Zaria akamwambia hakuna shida, kesho nikishatoka ofisini nitakuja. Omari alifurahi sana kumwona Zaria amekuja hospitali kumwangalia. Basi siku ile ikapita, Omari akalala hospitali. Wakati huo ndugu zake pia wakawa wanakuja kumtazama Omari, lakini wakawa wameridhishwa na hawakujua kitu gani kilichomsibu mpaka Omari kutokea yote hayo. Basi kesho yake Zaria akarudi mpaka hospitalini. Daktari akamwambia hapa kodi inayohitajika, yani fee ya matibabu ni shilingi 5,400,000. Hiyo ndiyo kodi ya matibabu kwa siku hizi ambazo alizokaa. Zaria akaingia katika gari yake akatoa milioni 6, akampa 5,400,000 daktari, kisha akachukua 600,000 akamkabidhi Omari. Akamwambia Omari, ngoja nikwambie tu, matibabu uliofanyiwa juu ya matatizo uliokuwa nayo takribani yanagharimu kama milioni 6. Kule tulipotoka ni milioni 1 kama na 500,000, na hapa kama milioni 5,400,000, wastani wa 700,000 hivi na something. Sasa basi haya yote yanatokana kwa sababu pesa ipo, lakini kungekuwa pesa hakuna lisingefanyika lolote. Kwa hiyo katika hili Omari, tambua kwamba pesa ina muhimu sana katika maisha yetu, na ndio maana mimi nilipoona huyu bwana bosi amenipenda na kutaka kunioa, na ndoa ni jambo la Mungu, na huyu bosi yuko tayari kunisaidia, ndio maana nilichukua maamuzi hayo bwana Omari, ila nakuomba unisamehe, lakini tuko pamoja nami nitakusaidia kama ambavyo wewe ulinisaidia kunipeleka kazini. Omari akamwambia sawa Zaria, lakini moyo wangu unatamani niwe na wewe muda wote. Zaria akamwambia ni kweli, lakini kumbuka mimi sasa ni mke wa mtu, hivyo siwezi kuwa na wewe muda wote, lakini tuko pamoja. Utakapokuwa na shida basi tuambiane, nami nitakusaidia. Omari akamwambia sawa, nimekuelewa. Basi Zaria akambeba Omari katika gari mpaka nyumbani anapoishi, kwani Zaria anapajua vizuri tu. Akamwacha pale, akamwambia sasa nitakuandikia karatasi ya mapumziko kama ya mwezi mmoja na nusu hivi, usije kazini kwa sababu mimi ndo mkurugenzi. Pumzika, baada ya hapo utaanza kazi, ila mimi tutawasiliana mpaka nikupigie mimi, naomba usipige wala kubipu. Omari akamwambia sawa, nimekusikia Zaria mpenzi wangu na bosi wangu, kwa sasa sina tatizo juu ya hilo, mimi nitakwenda nitapumzika, lakini nakuomba sana Zaria usinisahau wema wangu niliokutendea. Zaria akamwambia usijali. Zaria akaondoka zake. Wakati huo bosi mkubwa, yani mume wa Zaria, sasa amekuwa yuko busy sana huko nje ya nchi kutafuta bidhaa na kadhalika. Mambo yakawa moto huko juu ya kutafuta kazi, kwani zamani alikuwa akienda nje akai muda mrefu sana kwa sababu anawahi kuja kusimamia miradi yake, lakini kwa sasa anakwenda nje huko anakaa muda mrefu tu, kwa kuwa anajua kwamba pale kuna mkurugenzi wa kike ambaye ni Zaria, yaani mkewe. Mambo yakaenda hivyo. Omari akamaliza likizo ile, Alipomaliza likizo ile, Bwana Omari akarudi kazini na kurejea kufanya kazi katika lile godauni ambalo alipangiwa. Basi Zaria kama kawaida akawa anaendelea na ukurugenzi wake pamoja na shughuli zake. Siri hiyo haikujulikana hata siku moja, kwani Zaria alificha siri hiyo na Omari alificha. Lakini yule jamaa aliyemwokota Omari siku ile aliyodondoka, baada ya kumwonyesha picha ya harusi, alimhoji sana Omari kumwambia, Omari, naomba unijulishe, kwani kitu gani kilichokutokea mara tu baada ya kukuonyesha zile picha za harusi ya Zaria na bosi? Omari akamwambia, hapana, mimi nilikuwa naumwa homa tu kabla ya hapo. Kwa hiyo ulivyonionyesha picha si kwamba picha ndio zimenistua, hapana, ila nilidondoka tu kutokana na hali yangu. Basi Omari alijitahidi kuficha siri ile kwa ajili ya kulinda ugari wa Zaria. Basi wakaendelea na kazi kama kawaida. Zaria akamwita Omari ofisini aje ili wapange vizuri. Omari akaja ofisini na kumsikiliza mkurugenzi wake. Zaria akamwambia Omari, mimi nataka tufanye jambo moja tu ambalo mimi nitakusaidia. Kwanza nataka nikujengee nyumba nzuri sana. Utafute kokote kiwanja kilipo, mimi nitakujengea nyumba nzuri sana kuliko kawaida. Lakini la pili, mimi nitakufungulia biashara kubwa tu ambazo utakuwa unafanya ili kuendesha maisha yako, ili mradi katika kampuni hii uache kazi, kwa sababu hapa kwanza mshahara unaolipwa ni wa kawaida, ni shilingi 400,000, lakini ukiachana na mshahara ambao unalipwa ni wa kawaida, kuna jambo lingine zito sana hapa. Siku moja ikija kugundulika kwamba mimi si dada yako na tuna mahusiano, tulikuwa na mahusiano na tuna mahusiano ya kimapenzi, nadhani bosi anaweza akanipiga bastora, mume wangu huyu atanipiga bastora na kuona kwamba ni hatari juu ya maisha yangu mimi na wewe. Kwa hiyo Bwana Omari, na kuomba tukubaliane katika hilo. Omari kutokana alikuwa na shida na hali yake si nzuri kifedha, akamwambia usijali Zaria, nitakushukuru kwanza kwa kunifanyia hivyo, na ingawa umeniumiza, lakini najua hayo ndio yatakuwa mapozo ya moyo wangu. Basi Omari akatafuta kiwanja, Zaria akampa hela, akanunua vifaa kila kitu, akamjengea bonge la jumba na kumfungulia maduka ya simu Kariakoo na maduka ya vifaa vya magari, na pia akakabidhi Omari kwenye akaunti yake shilingi milioni 100, kisha akamnunulia gari ndogo. Ila akamwambia kitu kimoja tu, naomba uandike barua haraka sana ya kuacha kazi, ili mradi nijue tu wewe si mfanyakazi wa hapa, alafu uendelee na maisha yako. Omari akashukuru katika hilo alilolifanya Zaria. Akaona da, ni kweli Zaria amechukua maamuzi ya kuolewa, lakini hakunifanya kuwa mimi ni takataka. Alijali uwepo wangu na alijali msaada wangu mkubwa wa mimi kumpeleka pale kazini. Basi Omari akaandika barua ya kuacha kazi na akalipwa stahiki zake kama zilivyokuwa, kwa sababu alitoa sababu za msingi za kuacha kazi. Basi walimpa stahiki yake ya NSSF yake na kadhalika. Basi maisha yakaanza kuendelea. Omari akawa sasa amekuwa ni mtu mwenye kipato kizuri, anaishi nyumbani kwake, ana gari ndogo na anafuatilia miradi yake Kariakoo. Omari akawa sasa anawasiliana na Zaria kwa mbali sana, kwa sababu tayari Bwana Omari amekuwa ni mtu maarufu Kariakoo na mtu mwenye kipato kikubwa. Basi ikawa inaenda, Omari inafika mwezi mzima hajawasiliana na Zaria. Na kutokana na kipato, Omari alianza kukutana na wanawake wazuri wengine kabisa, na akaanza mahusiano ya wanawake wengine huko. Basi maisha yakaendelea. Omari akawa ana mahusiano ya kimapenzi mengine kabisa, na hakumwaza tena Zaria kwa sababu alikuwa tayari amekwisha naye fanikiwa juu ya maisha yake. Siku moja Zaria akampigia simu Omari, akamwambia, Omari mpenzi wangu wa zamani. Omari akasema, Rabika, niambie Zaria. Akamwambia, mbona kimya sana, vipi maendeleo lakini ya maisha yako? Omari akamwambia, da, kiukweli Zaria nakushukuru sana, ingawa uliniumiza, lakini najua umepata wewe nami nimepata. Kwa sasa kwa kweli naendesha miradi yangu vizuri na maisha yangu yanakwenda vizuri kabisa. Akamwambia, sawa Omari, mimi ndio lengo langu hilo. Mimi nahitaji wewe uishi maisha mazuri kama ambavyo mimi ulinipeleka kwenye maisha mazuri. Omari akamwambia, ni kweli Zaria, nilikuona mwanamke wa ajabu sana kuolewa na bosi na kuniacha mimi kapuku, lakini sasa nimekubali kwamba kumbe pesa inasaidia sana katika maisha yetu, kwani usipokuwa na pesa kila kitu kinakuwa kiko ovyo. Kwa msaada ulionipa naona umeniheshimisha sana. Kwa sasa naishi maisha mazuri, naishi na miradi yangu napanua vizuri, inakwenda vizuri, na sasa nimekuwa maarufu sana Kariakoo. Omari akamwambia Zaria kwa maneno hayo na kumshukuru sana. Omari akati anamwambia hivyo Zaria, Zaria akamwambia, sasa Omari, naona kwa sasa ni wakati mwafaka, sasa unatakiwa utafute mwenza wako ili umuoe. Omari akamwambia, da, ni kweli unachonambia, lakini nitampata wapi mrembo kama wewe? Wakawa wanataniana. Zaria akamwambia, ah, Omari, hujaacha tu mambo yako kweli, mimi kwani ni mrembo? Akamwambia, da, Zaria we acha tu tena, sasa hivi unaongezeka kuliko kawaida. Wakawa wanataniana katika hali kama hiyo. Basi Omari yule akawa anamwambia Zaria huku kwa kumtania. Basi wakamaliza hapo. Zaria akamwambia Omari, ningeomba siku moja tukutane, kuna vitu tupange vya maisha. Omari akamwambia, sawa Zaria, nimekuelewa na tutakutana. Zaria akamwambia, ni kweli tukutane, lakini ngoja kwanza baba asafiri, akishasafiri tutakutana ili tupange, kwa sababu kwa sasa baba amerudi na anajua tena akirudi tunakuwa tuko busy na mipango ya fedha zaidi. Omar akamwambia, usijali, nami nakutakia kila laheri. Basi hapo ndo kawa mwisho wa kusalimiana kwao na mazungumzo ya simu hiyo siku hiyo iliyopigwa. Wakaondoka. Basi Omari akaendelea na shughuli zake na Zaria akaendelea na shughuli zake. Maisha yakaendelea. Mungu si Asumani. Zaria akapata ujauzito wa mume wake, akazaa mtoto mzuri ajulikanaye kwa jina la Sakina. Zaria alimpenda sana binti yake Sakina. Huyo alikuwa anampenda sana kabinti kake, kwani alichukua uzuri wa mama yake. Basi baba yake yule, yani mumewe na Zaria, alimpenda sana Sakina, na Sakina alipofikia umri wa kwenda nasari alianza kusoma shule ya nasari na shule zile kubwa kabisa international. Maisha yakaendelea hivyo. Maisha yalikuwa mazuri kwa upande wao na maisha yalikuwa makubwa sana kwa upande wa Zaria na mume wake. Lakini Zaria alimkuta mtoto mmoja kwa mume wake. Yaani mume wake alikuwa na mtoto mmoja kabla ya mkewe kufariki. Hivyo Zaria alikuwa na mtoto wa kufikia aliyemkuta kwa mume wake, na ukijumlisha na yule mtoto aliyezaa yaani Sakina, jumla kuna watoto wawili juu ya yule mzee bosi, yani mume wake na Zaria. Maisha yakaendelea. Siku moja mume wake na Zaria, yaani bosi mkuu, alikuwa anakwenda kutembea na gari yake. Alimpakia yule mtoto ambaye alikuwa wa kwanza kwa mke wake marehemu. Wakati wanaelekea bichi, wamepanda gari lao Land Cruiser. Kwa bahati mbaya kulitokea lori kubwa sana, lilibeba kokoto nzito na mwisho wake likaenda likagonga Land Cruiser hilo na wote wawili wakafa papo hapo. Yaani mume wake na Zaria akafariki pamoja na yule mtoto wa kufikia wa Zaria. Zaria alipata taarifa, alisikitishwa sana. Alisikitishwa sana na msiba ulikuwa mkubwa kupitiliza.
Walihudhuria mabosi wa kila aina waliotoka Uingereza, Dubai na kadhalika. Lakini mwisho wa siku ikaja katika hali ya kutathmini mali, na Zaria ndiyo aliyekuwa mwenye mtoto mmoja ambaye jina lake Sakina. Hivyo kulikuwa hakuna pingamizi. Zaria alikuwa ni mke halali kabisa wa huyo bosi na amezaa naye mtoto mmoja ambaye ni Sakina. Lakini bosi alikufa na mwanaye mwingine, hivyo Zaria ndiyo mmiliki wa mali pamoja na mwanaye Sakina. Basi msiba ulipopita wakakabidhiwa mali zao. Zaria akaendelea kuwa mkurugenzi na alikuwa bosi mkubwa kutokana yule bosi alikuwa na mali nyingi na pesa nyingi alizoziacha benki, hivyo Zaria akawa anaendelea kumlea. Huku Omari anaendelea kurabata katika maisha yake, hakujua chochote kinachoendelea. Siku moja baada ya kupita miezi kadhaa hivi kama 8 ama 9, basi Zaria alimpigia simu Omari na kumwomba aje mara moja ofisini. Omari alivyofika alimkuta Zaria amepungua kidogo. Alimuuliza Zaria, una tatizo gani? Akamwambia, da, wewe acha tu. Hivi ukupata taarifa yoyote? Omari akamwambia, hapana, sina taarifa yoyote. Akamwambia, ni kweli, kama huna taarifa basi nimefiwa na mume wangu. Yule mzee amefariki na amefariki pamoja na mwanae, alikuwa anaenda bichi katika gari. Da, Omari alibubujikwa na machozi, alisikitika sana kwa sababu juu ya mali zake pia kuna mkono wa yule mzee, ingawa Zaria ndiye aliyempa pesa, lakini pesa zile ni mali ya yule mzee bila ye mwenyewe kujua. Basi Omari alisikitika sana, lakini alisema kikubwa ni kumwombea dua. Zaria akamuuliza Omari, Omari, umeshaoa? Omari akamwambia, da Zaria, yani kwa sasa nilivyo nina pesa nyingi, alafu maisha niko busy, yani sihitaji hata mwanamke wa kuoa kwa kweli. Da, Zaria akamwambia, sasa sikiliza Omari, nikwambie kitu. Akamwambia, he, niambie mpenzi wangu. Akamwambia, mimi naomba sasa subiri ipite kama miaka 2 hivi, alafu tuoane mimi na wewe. Basi Omari akasema hakuna shida. Wakawa sasa wanaendeleza mahusiano yao. Baada ya yule mzee kufariki, basi mahusiano yao wakawa wanaendeleza. Walipoendeleza mahusiano yao baada ya miaka kadhaa ilipofika, basi Zaria akawaambia ndugu zake, jamani, kutokana mume wangu amefariki, basi nimeona nitafute mume mwingine ambaye nitaishi naye na kufanya sheria ya dini. Basi Omari akaenda kwa kina Zaria. Wakati huo Omari akawa naye mipango yake si mibaya sana, ingawa Zaria alikuwa yuko juu kuliko Omari. Basi wakafunga ndoa na Omari na Zaria wakawa tayari ni mtu na mume wake. Omari alifurahi sana na kusema kwamba da, kweli kila kitokeacho duniani kina sababu zake. Omari akawa ni mume wa Zaria sasa wa pili baada ya Zaria kufiwa na mumewe. Lakini Omari akawa anamuuliza Zaria, unadhani kitu gani kilichofanya mpaka mume wako amefariki? Akamwambia, hamna, ni Mungu tu mwenyewe. Na Omari akasema, da, ni kweli, unajua kama ungekuwa akili zako ndogo ungehisi labda mimi ndiye nilisababisha. Zaria akamwambia, huwezi kusababisha kwa sababu mume wangu alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana, hivyo alikuwa ana kinga na dua nyingi sana, hivyo usingeweza kumfanyia uchawi wa kiasi hicho, lakini ni Mungu tu alipanga, lazima mimi na wewe siku moja tuwe mke na mume. Hivyo alipangalo Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulipangua. Hivyo hili ndilo lililoandikwa kati yangu mimi na wewe. Zaria alimwambia maneno hayo Omari huku akibubujikwa na machozi kwa kumkumbatia mume wake mpya huyo. Omari alienjoy sana na Omari alitulia sana na kuacha ujinga wake wote sasa na kuendeleza maisha yake na zile mali ambazo alizokuwa nazo Zaria. Na yeye pia Omari amekuwa tena ni mkurugenzi sasa katika kampuni ya Zaria. Maisha yakaendelea hivyo. Basi wakaanza kuishi na kuenjoy maisha yao na maisha yakawa yamebadilika tena. Tumejifunza nini ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu? Tumejifunza kwamba mapenzi Yapo ndani ya moyo wa binadamu, na wakati mwingine mapenzi yanauma, ni kweli kabisa, lakini panapofikia kuna jambo la msingi la kufanya, basi lifanyike haraka sana. Kama upo ndani ya mahusiano na mwanzio anataka ndoa, basi harakisha, kwa sababu isije ikatokea akatokea mtu yuko serious na kutaka kuoa akaoa, then ukasababisha matatizo upande wa pili. Hivyo kama kweli mnapendana, mnatakana, basi oaneni, alafu mengine yatafata, kama ambavyo alivyofanya Omari. Omari alichelewesha sana ndoa yake baina ya yeye na Zaria, hivyo Zaria akaokota dodo akaolewa. Lakini kwa kuwa Mungu alishapanga Omari awe mume wa Zaria, basi alipitisha hali hiyo iliyopita katika simulizi hii na mwishowe ikawa hivyo. Lakini mimi nakuomba sana sana, suala la ndoa ni jambo la muhimu sana. Usichelewe, fanya haraka, usikae na mchumba wako akachukuliwa then ukazimia. Omari alizimia, wewe unaweza ukafa kabisa. Asante. Mimi ni mtunzi wako najulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba ufuatilie chaneli yangu na simulizi zangu. Kama ndo mara ya kwanza, kliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu.